Karibuni tena wapenzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini ya mjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Na leo wapenzi, nataka kuonyesha jinsi gani ya kutengeneza hii smoothie nzuri ya kunywa kama wewe unataka kuongezeka unene, unataka kuongezeka mwili kidogo. Kwa sababu kuna subscriber wangu wengi wananiambia Bariki, sisi tunataka kuongezeka tufanyeje? Kwa hiyo hii smoothie ni nzuri sana, itakusaidia wewe ambaye unataka kuongezeka mwili. Sawa wapenzi? Kwa hiyo vitu vyote ambavyo nimetumia humu ni vizuri sana na unaweza ukavipata na vyote ni natural. Na hivi nilivyotumia sijaweka sukari, sijaweka vitu ambavyo ni vibaya kwa mwili wako. Na ukitaka kunenepa vizuri na afya, kuongezeka mwili, sio kunenepa ile kuzidi. Ukitumia hivi vitu kama mimea, kama ni mafuta yanatoka kwenye mimea, yanatoka kwenye karanga, yanatoka kwenye maparachichi, kama ni wanga yanatoka kwenye banana, wanga yanatoka kwenye vile vitu ambavyo ni vizuri, au unenepi vibaya. Na kingine unakuwa unanenepa vizuri na unakuwa haupo addicted na vyakula kama chips, kama pizza, kama burger. Watu wengi ambao ni wanene sana, ambao wanakulaga kama chips, kama burger, mtu anakuwa ameshakuwa addicted kwa hivyo vyakula. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuacha. Ni kama vile mtu ambaye anavuta bangi, inakuwa ni vigumu kuacha. Kwa hiyo wewe ukitaka kunenepa, kula vyakula vya mimea, vyakula vya kawaida, lakini unakula zaidi, yani unaongeza karoli zaidi. Okay, kwa mfano nishatolea mfano. Mimi ambaye nataka kupungua, kwa mfano kama parachichi, nakula nusu parachichi. Au kwa mfano tuseme kama karanga labda ambazo zimekangwa, nakula kama vijiko viwili vya chakula vya karanga, lakini ambao unataka kunenepa unakula zaidi yangu, unaona? Kwa hiyo ukila vitu kama hivyo ukazingatia, na hii smoothie wapenzi inaweza kukusaidia kunenepa vizuri, usiongezeke tumbo ukiwa unafanya na mazoezi pia. Kwa hiyo sio kwamba wewe uko mwembamba usifanye mazoezi, hapana. Unaweza ukafanya mazoezi na ukaendelea ukunywa hii smoothie ukajazika mwilini. Si unajua ile kujazika vizuri, sio kujazika kwa ubaya, kujazika vizuri. Na hizi smoothie sana huwa wanakunywaga wale wanaume ambao wanafanyaga mazoezi ya kuwa na misuli mikubwa, kujazika mwilini. Kwa hiyo wapenzi, naomba mjaribu hii smoothie kama wewe una matatizo ya kutoongezeka, na pia kama labda una mtoto au una nini, na ni nzuri sana na ni tamu. Hivyo wapenzi, kwa hiyo kabla tuendelea hii video, kwanza naomba msisahau kusubscribe kwanza hapo chini, na usisahau kulike hii video na kutoa maoni yako kuhusu hii video. Sawa wapenzi, kwa hiyo ngoja nionyeshe jinsi gani ya kutengeneza hii smoothie nzuri sana. So wapenzi, kwa kutengeneza hii smoothie ambayo itakufanya uongezeke mwili, utakuja kuhitaji parachichi, na mimi parachichi langu ni kama parachichi moja hivi kadogo. Nilikuwa nimelikatakata hivi kuona kama ni zima, kwa sababu haya maparachichi huwa yanasumbua. Kwa hiyo kama parachichi moja ndio utahitaji. Na kama wewe unataka kupungua kwa mfano, upashi kula parachichi zima. Kwa hiyo parachichi ni nzuri kwa kupungua na pia ni nzuri kwa kuongezeka, na lina mafuta mazuri, lina virutubisho vizuri vya kutosha, unalihitaji ukiwa unataka kunenepa. Kama unaweza kupata maparachichi unapoishi kuna maparachichi mengi, nunua kuwa unakula at least moja kwa siku, utaona mabadiliko kwenye mwili wako. Sio lazima uchanganye kwenye smoothie, lakini unaweza kula tu kama tunavyokula kama parachichi kwenye vyakula. Nzuri sana parachichi. Kitakachofuata ni banana. Banana ni nzuri sana kwenye smoothie yako, itaweka utamu. Na kingine, banana ina karoli nyingi, ina karoli kama 100. Kwa hiyo ni nzuri sana banana kuweka kwenye smoothie yako ukiwa unataka kunenepa. Sawa. Na kitakachofuata ambacho tutaweka humu ni oats. Kwa hiyo kama wewe utakuwa una hizo oats, sio lazima, lakini kama utakuwa nazo unaweza ukaweka kiasi kama hiki. Oats ni nzuri sana, ina wanga nzuri. Ukija kunenepa kama nilivyosema, hauhitaji kula vyakula vibaya ili kunenepa, hapana. Unakula vyakula vizuri ili uendelee kuwa na afya nzuri. Kama hivyo, oats yako iko hapo, na utakuja kuhitaji maziwa au yogurt, okay? Unaweza kutumia maziwa, yogurt, mtindi, utakavyotaka wewe. Na kama unataka kunenepa, hakikisha kiwango cha mafuta kwenye maziwa yako ni kingi. Haya tu ni maziwa tu ya kawaida, hamna mafuta mengi. Na kama utakuwa una chia seed, hizi mbegu za chia, au kama utakuwa una mbegu za flaxseed, ni vizuri pia kuweka, kwa sababu na zenyewe zina virutubisho vizuri, sawa eh? Kwa hiyo utakuja kuchanganya kila kitu kwenye blender yetu, alafu tusage.
So kama mnavyoona wapenzi, nimeshaweka kila kitu na nimeweka kijiko kimoja cha chakula cha chia seed, mbegu za chia, au kama una flaxseed unaweza ukaweka pia ni sawa. Na mimi nimechanganya maji, lakini sio lazima uweke maji mengi kama utakuwa hutaki. Nimeweka maji kwa sababu sio mpenzi wa maziwa, kwa hiyo nimeweka tu maziwa kidogo alafu nikaweka maji. Lakini wewe kama utakuwa unapenda maziwa au yogurt mtindi, weka, hasa hasa yale ambayo yana mafuta, kwa sababu ukija kama nilivyosema kutaka kunenepa unahitaji mafuta na protini, sawa. Kwa hiyo ngoja tusage hii smoothie yetu. Smoothie yetu ndio iko hivyo, ipo tayari. Na hii smoothie, kwa sababu unapokuwa unataka kuongezeka uzito unahitaji kula zaidi kuliko yule mtu ambaye anataka kupungua. Kwa hiyo kwa mfano kama hii kunywa kama kifungua kinywa, kula na mkate pembeni, unaona itakusaidia sana kama unataka kuongezeka. Na inywe ule wakati ambao utaweza. Ukitaka kunywa kila siku ni sawa, kama utataka kunywa labda baada ya siku mbili ni sawa. Kwa mfano kama hii nimetengeneza imebaki, unaweza ukaweka ukanywa tena. Kwa mfano umekunywa asubuhi, afu unaweza kunywa jioni au mchana. Hivyo wapenzi. Kwa hiyo kuhitaji kuongezeka uzito sio lazima ule chipsi, sio lazima ule pizza, sio lazima ule burger. Hiyo vitu sio vizuri kwa afya. Lakini ukila vitu kama hivi hapa, ukawa unakunywa hizi kama hizi smoothie, ukawa unakula vile vitu ambavyo vina mafuta lakini ni vya kiasili, yani ni vyakula vya mimea. Kwa mfano kama mbegu za alizeti, mbegu za maboga, ukiwa unakula hivyo vitu, maparachichi, karanga, inakusaidia sana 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 kuongezeka vizuri, na unakuwa auongezeki kama yule mtu aliyekula hivyo vyakula vingine. Na kingine, kama ukitaka kuongezeka vizuri bila tumbo bila nini, unapaswa ufanye mazoezi, okay? Kwa hiyo ukinywa kama hii smoothie, unafanya yale mazoezi ya kufanya kwamba usiongezeke kama tumbo au mikono hivyo. Na nishafanya video ya watu ambao wanahitaji kuongezeka unene, na nishasema ukitaka kufanya mazoezi unaweza ukafanya, lakini sio yale mazoezi ya kutoa energy. Kwa mfano kama mazoezi ya kukimbia sio mazuri kwa wewe ambaye unataka kuongezeka unene. Unahitaji kama mazoezi ya kubeba vyuma, yani kufanya kwamba misuli yako na mwili wako ukae vizuri, usilegelegee, okay? Sio mazoezi ya kutoa ile energy sana, hapana. Kwa hiyo hii smoothie itakufaa wewe ambaye unataka kuongezeka unene, na ukijaribisha utaniambia wapenzi. Kwa hiyo ni wewe kwa leo, tutakuja kuonana kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwaheri.